Toka kutangaza wali maharage.
Zungumzie na
Unajua maisha hana mwenyewe siku zote nakwambieni.
Doto.
Binadamu wengi mnakuwa mnadharau, afu wambea, wanafiki, wanafiki mara, yani wanafiki tena.
Na wanafiki wako wengi.
Afu unaponafikia kwa mtu ndo unazidi kunionyeshea njia na ule mtu anakushangaa. Kwa nini unamchukia huyu mtu? Mimi unikuti kokote kwenye shughuli ya mtu yoyote. Maisha yangu nauza magari na hangaika hangaika barabarani. Wewe si uchukuliwi na makampuni ya nani? Kuna makampuni siku hizi. Siku hizi kuna heka heka tunaona mtu kaamua. Yaani ndo kakuonyesheni maisha kama hela na thamani afu hakuna sofa. Na sofa kafaa wema akiba ukihitajika utaitwa. Mtu kanichukua kwenda kutangaza wali maharage, Canton Fair.
Wali maharage.
Kwenda na kurudi nauli milioni 3 na laki 5, milioni 7 hiyo. Bado malipo, bado hoteli, bado kumtafuta mimi binadamu sina mapungufu. Sijui unanielewa?
Wali maharage tu.
Kwa hiyo tuheshimiane.
Wali maharage umekutoa Tanzania umekupeleka China.
China.
Usiniambie.
Si wenyewe sasa makampuni yenu ya unafiki, umepewa milioni 4, tangaza miezi 6 sijui nini. Milioni 20 na sina mkataba. Nimekaa siku 5 nimerudi. Na sina shobo na kampuni ya mtu.
Safari ya China ilikuwaje Doto?
Kama kawaida tu, siku 5 tu, riski mafungu 7.
Siku 5? Eh?
Mimi mwenyewe sijaamini mtu anipata DM. Bwana uko wapi wewe mzee? Maana sasa hivi naitwa babu. Wewe babu uko wapi? Nikamwambia nipo tu ofisini kwangu juu ya Mwembe. Sasa hivi naingia hela, taja akaunti namba yako, visa yako, tuma pasipoti, Alhamisi ijayo unatakiwa uondoke. Wapi? Unaenda China kubeba boksi au unaenda kufanya nini?
Usiniambie.
Wewe utajua kwa kama kubeba boksi au kwenda kufanya nini? Kweli kufika pale andika msaada. Msaada eti nini? Eti andika eti nani?
Mkataba.
Kusaini mkataba, eti msaada.
Kataba. Ah, he?
Mkataba.
Hadi unachapia kwa vitu vizuri.
Mkataba wa nini ndo niangalie na hapa wali maharage kwenda kutangaza mchele watu wale. Ubwabwa, kisamvu, pilipili hoho, mchicha, ndizi mzuzu.
Usiniambie. Kwa maana ulienda kuitangazia hoteli.
Hoteli tu ya mtu, ni mtu wa kawaida ambapo angeenda tu Fudenge ingekuwa maneno kashfa nyingi duniani.
Okay. Okay.
Lakini Mungu kawaonyesha, we tangaza duka la nini, tangaza sio duka la tajiri gani mjini, sijui ufanya nini, sijui tangaza ofisi ya nini, lakini riziki iko pale pale.
Riziki mantasha wenyewe wanasema.
Riziki mantasha, riziki mafungu 7. Waislamu wanakuambia unajua riziki na maneno mengi, riziki riziki mlikubaraka, riziki mlikufili, riziki mlikumanyati, riziki mlikumanyati, hivyo zote riziki hizo za Waislamu.
Zote hizo za Waislamu. Na Doto, natamani tulizungumzie hili kwanza. Tumepata msiba. Tuanzie hapa kwenye msiba Tanzania.
Dada yetu kaumia, kateseka sana, wote tumeumia. Mpaka Mheshimiwa Rais kamchangia, kaenda huko sema alompenda kamchukua Mwenyezi Mungu, basi jala jalali ina lillahi.
Ni kweli ndio. Inna inna ilaihi rajiun. Doto, ulipata nafasi ya kumuonaona kidogo kipindi cha uhai wake?
Sitaki kuongea maneno mengi, mimi mtu mzima.
Ni kweli, nakujua.
Tunavyomuona anapostiwa mitandaoni na sisi tunamuona tunampa pole. Ndio hivyo. Umri hutakiwi kuongopa.
Hata kuzungumza naye haukuwahi.
Siwe sijai kuzungumza naye. Kwani niongope mdogo wangu bwana? Si kuzungumza naye.
Kweli.
Ni mkubwa.
Ila ameteseka sana.
Kateseka dada yetu, wote tumeumia. Kwa sababu nasikia ndo kamaliza kutibiwa kapona ndo ghafla.
Yeah.
Kwa hiyo tumeumia. Ni mtu wetu kama wewe binadamu, ujue binadamu mtu si nyawe.
Ni jambo la kuchoma.
Afu hakuna mwenye kasoro, hakuna mbaya. Wote tunapendwa na Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Basi tunamwombea kila laheri, Mungu amweke pema peponi.
Amina. Ndio jambo la mwisho ambalo tunatakiwa tuzungumzie.
Waandishi wa habari, unajua nimerudi China nina afya, mafuta joto, mnanichosha.
Doto, subiri kwanza. Na kuona una sweat. Doto, subiri kwanza.
Joto sana. Ngoja nitoe leso kwenye gari, joto mnanichosha.
Doto, jamani nyi.
Nimerudi China nina afya.
Naombeni nimfuate Doto karudi China.
Sawa. Kwa hiyo mnaniweka joto, ngoja niangalie leso.
Leso zinatolewa sasa.
Doto, hii ndo gari mpya
Ndio gari yangu ile ile ya kila siku. Si unajua mimi sifeki maisha.
hii sio ile bwana Doto.
Ndio ile ile ya kila siku.
Hii nyingine bwana.
Wadogo zangu, gari yangu ndio ile, mimi sifeki maisha. Gari yangu ile ile.
Hii nyingine bwana.
Ndio ile ile bwana. Nimeenda nimeipaki.
Sio ile ambayo mimi naijua.
Watu Fudenke ndo wanaongopeaga. Hii nyingine gari yangu ile Autolenda ya polini.
Ya?
Ya polini hiyo.
Usiniambie Doto, sogea kwa hapa kidogo.
Ina foil, ina foil, ina foil dereva hiyo wenyewe mnaita foil dereva wasomi.
Rudi hapa kidogo. Doto, sasa wewe uko kwenye ndoa. Tumeona ndugu yako Haji juzi kaachwa na mwanamke.
Jamani, hayo mambo hebu si ya kuyazungumzia waandishi wana habari. Maana wana habari mnapendaga hivi vitu yani. Vitu vishatokea, ina lillahi ina la juni.
Wa inna ilaihi rajiun, sio inna la juni.
Kinachoriski akiliki basi maneno ya nini tunatrendi mtu kila siku. Jamani, waandishi wa habari, mimi nikiwa kama ndo nilikuwa msimamizi kwa kakaangu, hivyo vitu si tushanyosha mikono juu, tumekubali, hatutaki tena maneno na mtu.
Lakini kweli nashukuru kumbe umejijua kama wewe ulikuwa msimamizi.
Mimi ndo nilikuwa msimamizi na msemaji wa lile swala. Tuna kila kitu.
Mpaka ndoa imetimia.
Kwa hiyo tunashukuru, tunamuonyesha Mwenyezi Mungu mikono juu, amina. Basi hatutaki kuongea sana, si watu wazima.
Subiri kwanza Doto, kuna watu wanasema kaka Haji alikurupuka kwenye kuoa.
Samani bwana, hivi vitu ujue mimi siwezi kuvizungumzia vyovyote nikiwa kama nilikuwa msimamizi.
Doto, hizi ni maiki.
Mimi nilikuwa msimamizi wa lile jambo. Nisamehe kama nimeigusa.
Ulikuwa unajisukuma, yani hutaki kuongea kwenye maiki.
Mimi nilikuwa vitu vizito unaniuliza yule kakaangu mkubwa. Kwa hiyo mimi namtakia kila laheri, Mungu amnyoshe njia penye giza ampe weupe. Kila laheri tutapata mwingine, maisha yanaendelea.
Lakini wewe ulikuwa unaipenda ndoa yao.
Kwa nini usipende ndoa ya watu kwa watu? Si ndio maisha mema duniani? Kwa hiyo Mungu hajataka, huwezi kuongea sana.
Ndio.
Mwenyezi Mungu hajataka. Anachotaka Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, unakiona.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hajakitaka kile kitu.
Kwa maana kilicho
Kwa sababu labda nikwambie, Mungu angekuwa akipenda hata ugomvi hautokei. Lakini Mungu kama hajakitaka, utaona madude madude mengi.
Maugomvi kila siku.
Madude madude tu, madude mimi sihitaji ugomvi, madude madude sababu ni mkubwa. Kwa hiyo ujue Mungu hapendi. Lakini Mungu akipenda, wewe kwani wewe mwenzio mnagombana? Si anachoma miogo pale feri, mnagombana?
Yupi huyo anayemzungumzia mwenye kuchoma miogo?
Na ndo nakwambia mnagombana na hana chochote amgombani. Kwa hiyo Mungu kapenda. Kwa hiyo Mungu hajapenda.
So, subiri kwanza Doto, subiri kwanza kabla hujafika mbali. Doto, kwa maana Mungu hakupenda ndoa ya Zailisa na Haji Manara.
Ni vitu vya kuda vya Mwenyezi Mungu. Sasa utasema mchawi, mchawi nani? Basi mchawi wewe ndio umeharibu ndoa. Wewe ndio mwanga.
Wanasema kuna makabila.
Wewe ndio mimi sitaki bwana.
Kuna makabila
Okay, Doto, zile kauli ambazo ulikuwa unaziandika kwenye Instagram page yako ukiwa unaposti ukiwa uko studio mkiwa wewe Nandy, Zailisa na Haji Manara. Kwa nini ulikuwa unaandika vile?
Na alicheza kabisa.
Yaani watu wanajiuliza kwa nini ulikuwa unaandika vile asiyefaa kafaa, sijui mfadhili mbuzi, yani yale maneno yako makalani watu wanajiuliza kwa nini Doto unaandika hivi? Lakini sio kwamba ulikuwa unaandika kwa kifupi tu. Hebu tuambie kwa nini ulikuwa unaandika vile?
Ngoja nikwambie.
Ndio watu wanataka, Watanzania wanataka kujua.
Ngoja mimi ujue mkubwa. Na mimi ni Mswahili. Nimekulia Bagamoyo, kwa hiyo lazima iwe na maneno ya kimesali. Na maneno yangu yanakuwaga ya kweli, hayaanguki. Wewe naambiaga ukihitajika utaitwa mtu senyau, na kweli naenda China kutangaza ubwabwa. Kuna mtu akipelekwa China tu kwenda kuchukua mzigo, dunia nzima inajua anajishaua. Kwa hiyo mimi nimewadhalilisha na kuonyesha kama maisha hayana mwenyewe.
Matangazo kama yote.
Wewe utapelekwa kwenda kuchukua sio vitu gani vya mabilioni, mimi nimeenda kutangaza ubwabwa. Kwa hiyo usiwatishe watu dunia kimaisha.
Ubwabwa tu na maharage.
Mkiwaga mmekaa wasanii wenu wa Bongo Movie wa Mbeya, sio kina Hollywood nani hao, sijui kina Ngaru, wajinga kabisa.
Hadi Eliudi kawaambia sasa hivi.
Sasa Doto, unaposema kwamba wewe umekulia Bagamoyo, yaani kwa nini Bagamoyo? Kwa sababu wengi wanasema kwamba wewe ni mwenyeji wa Kinondoni, umezaliwa Kinondoni, familia yako iko Kinondoni, na ukipita Kinondoni watu ni Doto Doto.
Bagamoyo ndo kwangu nilikozaliwa, na Kinondoni ndo mzee wangu aliwahi kipindi yako mapoli chini kule makaburini.
Tofauti na ndio.
Tukajenga vibanda vyetu, maisha yanaendelea, ndo tumeachiwa vya ulisi na ndo nipo navyo nyumbani.
Kwa mara yako mwisho kwenda Bagamoyo ilikuwa ni lini?
Naenda kila siku, niambia malango mwisho kati na viwanja, na maboti, na miembe, na mishamba,
Doto, Doto subiri.
Boti?
na maboti ya uvuvi.
Boti za namna gani?
Mzee wangu ana maboti ya uvuvi kibao, hizi fiber tunazo kama 10.
Doto.
Mimi si mkubwa sana
Kwa ina maana
Doto.
niziposti fiber.
Doto wewe ni wakishua?
Sasa wewe uposti fiber wakati mtu anaposti bahari, nyumba yake iko baharini, ya nini?
Doto, subiri kwanza kabla ya huko kote anakokupeleka ndugu yako Brai, nataka tuzungumzie hili baada ya ndugu yako kuachwa. Nini hasa unaweza ukamshauri?
Jamani, hajaachwa mtu, watu wameachana. Kuachwa unajua bwana.
Ameachwa. Si mwanamke ndo alikuwa anadai talaka?
Nani bwana? Nani?
Mwanamke ndo alikuwa anadai mwanamke alikuwa anadai talaka.
Watu wameachana. Nani? Watu wameachana, hakuna mtu aloachwa.
Sawa, wameachana, wameachana.
Rekebisheni kauli wanahabari. Watu wameachana, hakuna aloachwa.
Sawa, wameachana. Nini
Kila mtu hamtaki mwenzie. Sasa utasemaje mtu kaachwa?
Doto, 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 nini
Mzee wangu hamtaki na yule kajifanya ashangedele wenu hataki. Si basi?
watu wanasema mzee wako kakosea kuoa mtoto wa
Ananyima watu vyakula.
Bana, hakuna anaokosea.
2000.
Maisha baadaye yanabadilika, hata wewe yule mwenzio.
Inatakiwa atafute mtu mzima mwenzie.
Basi nenda wewe mtu mzima.
Mi mtu mzima nimeutolea wapi na mimi si 50 50 yule.
Kwani mzee wangu mtu mzima sasa wewe unamuona mkubwa? 50 wa ukubwa, 50 maisha kawaida watu. Sasa mimi bwana 45, mimi mkubwa.
Sasa kama sasa wewe si unaona Doto umeenda kuoa mtu mzima mwenzio, hujaoa mtoto wa 2000. Unafikiri ungeoa mtoto wa 2000 ingekuwaje?
Kunyima watu vyakula pia. Na hiyo kunyima watu vyakula Doto.
Doto na uchoyo kweli.
Ananyima watu vyakula.
Hebu mwacheni mzee wangu ale good time, sawa? Mzee atapata mwingine jiko ataingiza ndani. Habari ndio hiyo.
Atapata wengine?
Ataingiza ndani, habari ndio hiyo.
Watoto wananyimwa vyakula Doto.
Kwa Doto watoto walikuwa na wanyima vyakula lakini.
Nani bwana, labda mko mnanyimanyia, acheni uongo unafiki.
Si ndio kasema hivyo ndugu yako? Ndugu
Bwana wewe.
Watoto wananyimwa vyakula.
yako ndo kasema hivyo.
Hebu niacheni wanahabari bwana, mimi sitaki hayo mambo. Wewe ushawahi kunywa chakula na mzazi wako?
Hapana.
Sasa sogea huko bwana.
Doto ananisukuma mpaka kwenye gari yake. Doto subiri kwanza, la mwisho, la mwisho kabla hujaondoka.
Sitaki bwana. Wanahabari wagombanishi sana.
La mwisho, tuwagombani.
Bwana, mzee wangu ndo bingwa na mzee wangu hana shida na mtu. Na mzee anaendelea kutrend. Unajua kwanza mzee, ngoja nikwambie.
Lakini kweli wa kumwambia mwenzie hakuwa na NIDA wala kitambulisho cha kupiga kura.
Bana nani bwana? Mzee ndo kamtakatisha, kampeleka Maulaya, kampeleka wapi? Kamtakatisha makampuni kibao, kampa usajili. Sasa
Kwa maana hiyo kweli hakuwa na NIDA.
vitu vyote sasa mtu anakaa Mbagala Kiziwani, Kiburugo, utakuwa na vitu vya kimaisha, utakuwa na vitu vya kibinadamu. Serikali za mitaa ziko hatua 10 na nyumba unaokaa. Ongeeni vitu vya ukweli bwana.
Doto.
Lakini Doto,
Mzee yani ngoja nikwambie, mzee yule ndo kambrandi. Mzee ndo kamuonyesha maisha ya kizungu. Mzee ndo kamuonyesha maisha ya kidunia, ya kistar.
Okay. Ya kistar.
Sio, umenielewa? Hakuna mtu anaweza kapewa maisha kama yale yule binti.
Hakuna.
Hakuna, hata huyo atamchukua sasa hivi hawezi kumpa maisha kama yale. Ni uongo. Mzee unajua anatumia hela nyingi akiwa na mtu.
Kwa maana
Nadhani mnamuelewa. Mzee anaga jambo dogo.
lakini mwenyewe
Mzee akiwa kwenye mahusiano yuko lazi Ale auze nyumba, ale nusu nyumba yote kwenye starehe ili mtoto atulie.
Doto
Sasa yule kashindwa kutulia. Sasa mtu anakaa Mbagala atatulia?
Zailisa akasema hajawahi kuhudumiwa hata 100 na zile nguo zilikuwa
Muongo bwana, na zile nguo kwa nafasi zinaokotwa. Leo ndo unakuja
Za udhamini.
zinatoka kwenye mabrandi.
muongo. Mbona alishindwa kusema? Wewe sema nini? Nyua, ngoja sema nini?
Sikasema juzi?
Nyua na habari wakubwa. Hivi unavyojua mzee anaweza akachukua nguo akakopa. Mzee anaweza akakopa nguo. Kama kampeleka Ulaya nchi tofauti, nchi kama 15 na kila nchi nauli yake unajua.
Hapana.
Hotelini ile bata unajua. Leo aje kukopa nguo. Acheni ujinga bwana.
Haya.
Sema jambo lishatokea, tushukuru Mungu basi tusiongee sana. Yeye yeah, aende na maisha yake na sisi tuko na maisha yetu. Maisha yanaendelea, jump jump no position.
Lakini
Kwa hiyo ina maana Zailisa alikuwa anamsingizia kwamba hajawahi kumnunulia nguo hata siku moja.
Eh bwana, mimi sitaki maneno bwana.
Hautaki?
Sitaki maneno. Mimi nishakwambia ni mzee anaendelea na maisha yake, hana shida na mtu. Akitokea mwingine tunaoa.
Akitaka.
Doto, watu wanasema kwa the way ambavyo ile ndoa ulivyokuwa ukisema kwamba ni mfano na ndoa bora, afu imekuja kutokea aliyotokea, ndio watu wanajiuliza kwa nini ulikuwa unatia nia na kuonyesha kwamba ile ni mfano wa ndoa bora. Maana ulikuwa unapaza sauti sana Doto kwamba hii ndio mfano wa ndoa bora, watu wawe kama hawa, watu wapendane kama hawa, afu leo hii mambo ni hayo Doto.
Sasa si
Ndio maana watu wanajiuliza kwa nini ulikuwa unasema vile.
unajiuliza vipi dunia ndio maana ikaitwa dunia. Hayo mambo ya kidunia. Unaongea kati ya mambo ya kidunia. Huyu kasoma kweli. Hayo mambo ya kidunia mdogo wangu. Uone mtu serikalini anapandishwa cheo kesho unaambiwa arudi huku nyuma. Mambo ya kidunia sasa utashangaa ndoa. Ndoa kama vile ofisi ujue. Yaani ndoa kama umeajiriwa na mtu. Ukizingua una bwana rudi chini. Acha kazi. Kwa hiyo mzee kaona anazingua kamfukuza kazi. Mimi sisemi ndoa, tulikuwa tumemwajiri ujue wewe.
Kwa maana hiyo
Kwa hiyo mimi mambo ya ndoa siyajui. Mzee kamfukuza kazi. Kaona hajui kazi.
Kwa hiyo mmemfukuza sasa hivi.
Tumemfukuza kazi. Unajua tulimuona tukamwajiri. Na mikataba kibao na mzee ndo alikuwa meneja. Sasa yule sana anakufa njaa wiki tu ana.
Hamna, tayari kashapata mkataba mwingine sasa hivi.
Yule wiki tu anakufa njaa au vielele kwa sababu yuko wa moto. Eh bwana, mpeni miezi mitatu tu.
Tumpe Doto, baada ya miezi mitatu tuje kukufuata kukuuliza.
Mpeni miezi mitatu tu. Njoeni mpeni miezi mitatu, unamjua mzee. Mzee ana jini Maimuna, ana jini Makata, ana Shakizi. Wewe unamjua mzee, unamsikia.
Usiniambie. Kwa hiyo tumpe miezi mitatu
Manara huyo.
Mpeni miezi mitatu.
turudi tena.
Mzee wangu achezewi wewe. Mzee achezewi. Haji Manara International, bingwa wa misimu yote.
Sawa bwana.
Mzee wa kuchangamsha mkoa wa Dar es Salaam.
Sawa,
Mzee wa kuweka mkoa sawa.
Doto la mwisho. La mwisho. Ili la mwisho. Kwa maana hiyo sasa hivi Zailisa tunamwambiaje?
Umwambie nini? Mwache mtu na maisha yake, atatafuta mwingine atamuoa, maisha yanaenda.
Amepanga kurudi tena kwa Dulla Makabila kwa mujibu wa watu wanavyosema.
Sijui nani, kwanza usinitajia watu. Hebu sogea sikio. Usinitajia watu.
Dulla Makabila.